Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nizungumzie pia matukio ambayo yameleta hisia kali hivi karibuni. Mtakumbuka kutokea kwa kifo cha binti yetu mpendwa Akwilina. Kifo hiki kimetusikitisha wote. Somo gani tunajifunza kutokana na tukio hili? Kwa sababu kulaumiana tu hakutoshi. Tunapaswa tukumbuke kwamba tukio hili lilianza baada ya watu kufanya maandamano kinyume cha sheria na wakapambana na polisi ambao walikuwa wanahakikisha kwamba sheria inafuatwa. Katika tafrani ile ambayo polisi walishambuliwa na polisi wawili kujeruhiwa, kikatokea kifo cha mpendwa wetu Akwilina. Sasa somo tunalojifunza hapa ni kwamba jambo hili lingeweza kuzuilika kama watu watafata sheria. Kama yatafanyika maandamano kwa mujibu wa sheria, hakutokuwa na tafrani na vyombo vya ulinzi na usalama, na vitu kama hivi vinaweza vikazuiwa visitokee. Lakini kama vyama vya siasa, kama vikundi vya kijamii vitaacha kufuata sheria na kupambana na polisi, vitatufikisha pale tulipofika, mahali ambapo jambo baya litatokea na baada ya kujua ukweli tutabaki kulaumiana. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba kila mtu, kila kikundi, kiwe cha siasa, cha kijamii, cha kiuchumi, kifuate sheria.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.